Welcome all the partners who are targeting to bring change to the life of the people of Turkana East, especially when we talk about the malnutrition rates which are now high in Turkana County. So anybody who is coming with the idea, we welcome that idea, and we are going to partner together so that we can progress in making the project to get a good political will. I can say you are welcome, and let us educate our community on the benefit of this project. And maybe what I can say is, such a project from the NGO world, I know how this NGO works with the communities. And we want just the involvement of the communities so that the communities, they can have alternative livelihood for them to get out of this life of nomadism. In our communities, they are pastoralists, they are moving from place to place. So when we have a project like this, who have come to do some change in that kind of life, we say thanks to the donors and everybody who are chipping in to support this project to continue helping our people.
Our people are ready to embrace these programs from the government or the non-governmental organizations, only that they need to be told the impact that will be brought by these organizations or these programs. I want to request NAWIRI. The motivation behind NAWIRI program is to ensure that they have supported communities with respect to the programs that have come up. So this is to say that NAWIRI has to engage the community, engage the leadership, so that the leadership can inform the members of the public on the importance of NAWIRI program in Turkana County.
Mbuzi ikienda mbali, saa zile tunataka kuchinja, tutafikia kweli? Inakuwa ngumu, si ndio? Tunang'ang'ania maji, yale maji tuko nayo ni kidogo, kwa sababu hatutaki kung'ang'ania, tunazidi kwenda mbali. Mahali penye tunaweza pata maji panakuwa na shida tofauti, kwa hivyo tunaondoka mahali hapo, tunaacha hiyo nafasi. Na tunang'ang'ana kwa sababu ya ukosefu wa amani. Sehemu ambazo ziko na maji tunaziogopa, kwa sababu hizo sehemu ndizo ambazo zina shida ya amani. Kwa hivyo tunaanza kutafuta maji pahali mbali sana. Kwa hivyo kile ambacho tumekuja kuangalia hapa ni jinsi gani tunaweza angazia vile ambavyo tunaweza kuangalia maneno ya chakula cha wanyama na maji, kwa sababu tumeangalia malnutrition sio chakula peke yake, ile chakula iko pia kwa maziwa. Ukiangalia maziwa, maziwa tunaweza toa cream. Cream ile ya juu tunaweka kwa chakula. Kwa hivyo hayo ni maneno yenye NAWIRI inaangazia, na ndio sababu tumekuja hapa leo kuangalia maneno ya natural resources, pasture na maji. Ni jinsi gani tunaweza leta haya maneno yote pamoja ili yatusaidie tulete utapiamlo chini. Na ameangazia haya maneno kwa wodi ya Kalapata, Lobokat, Katilu na Kaptir. Kwa hivyo ninyi mmeitwa hapa kama wawakilishi wa hizo wards. Mwakilishi ni kama mtumwa na pia ni kiongozi ambaye anafaa kushikilia haya maneno. Sasa yeye kama yeye ndio ameshikilia na yeye ndio ataongoza. Kwa hivyo ukienda kwa wodi yako unafaa kuelezea watu chenye umejifunza leo. Wewe sasa ndio utashikilia na kuambia watu maneno ya utapiamlo ama malnutrition tunaweza kuleta chini. Yaani mtu ambaye atasaidia sana kupeana mwongozo kwa watu wetu, na ndio sababu tumeita viongozi ambao wanahusika. Tumeita pia leaders wa community. Na unaona tumeweka mpaka youth. Waache kusema youth wamebaki nyuma. Mnaona tuko na kina mama. Kwa hivyo maneno ya gender pia tunashughulikia kidogo. Na mimi ninataka kusema ya kwamba county government ya Turkana inafurahia sana na inapeana nguvu zake zote kwa mipangilio yote ambayo inahusisha watu wa Turkana County.
My names are George Oktaneveri. I'm the Livestock Production Officer for Turkana County Government. And here we have been sensitizing the community and the stakeholders on range Participatory range management, that is trying to make sure that we restore our rangeland to be able to make it more productive. Something that has been forgotten by our people that we are trying to remind, not that they don't know, but they've been doing it for ages. And because of the climate change and also people changing livelihood from one to another, now people have forgotten that rangeland forms a very important aspect of livelihoods in this county. We are in partnership with the Mercy Corps that is sponsoring this program, and we thank God that they are the one now that are spearheading this program since it started. Now, this program is now 3 years old since it began, and it had been doing studies, and from the studies, the finding were that there is a lot of rate of malnutrition around that has increased in the county, especially these areas along the riverine where we perform that there is a lot of nutrition, which is not. And we found that during those times of studies, we went through with the Mercy Corps and NAWIRI, and there are some sites that were identified for the implementation of this project. And therefore today, we have been doing sensitization of the stakeholders. You know, rangeland cannot be successful without involvement of the various stakeholders like the government, the partners, the community themselves, because they are the one who implement it. But now, the main objective of this is that we want to reduce acute malnutrition in the county. And we have been so much depending on the aid that is not sustainable at all, because it cannot be sufficient for everybody. And because of this, now if we are going to restore our rangeland, we are going to have more milk and milk products that are going actually to reduce malnutrition. And that is one way of sustaining our livelihood, because if you don't do that, this aid may not be sufficient for everybody. And sometimes we find that animals start suffering, and that when animal now start suffering, we are not even able to actually have better animals that may produce. We start now trying to manage the malnutrition part of the animals and at the same time for human beings. And now, when we are having this program, as you've seen from the objective, we want to reduce the rate of malnutrition through establishment of the rangeland, productive rangeland. And from productive rangeland, we are going to have more milk so that we reduce the rate of malnutrition.
Yeah, kwa majina naitwa William Hadai. Mimi ni OCPD Turkana South. Tunafanya hapa kazi Turkana South kwa mambo ya kuleta usalama. Tumejaribu kushirikiana na wananchi na pia mashirika mbalimbali kuona kwamba tunapata usalama katika hii eneo ya Turkana South. Na tunafurahia wakati tunaona NAWIRI wakishirikiana na USAID wanaleta program kama ya rangeland ya kuweza kufundisha watu jinsi ya kuweka wanyama, kutenga ardhi fulani kutumiwa kwa malisho ya wanyama. Na inasaidia sana kuzuia conflict, ile mgongano baina ya wakulima wa mimea na wafugaji, kwa sababu ikifika wakati wa kiangazi unapata wafugaji ng'ombe zao zinapita kwa shamba na zinaanza kuharibu, na hiyo conflict itakuzuiwa na mambo wakati kuna sehemu imetengwa ya kuweza kusaidia kwa malisho ya wanyama, alafu wale wengine wanabaki na hizo sehemu zingine za ukulima kama zile venye National Irrigation Authority imetenga Kwa hiyo belt ya Turkwel, hizi Turkwel River. Na tunashukuru sana kwa sababu tumeona mambo ya usalama imekuwa ni changamoto kiasi hapa kwa Turkana South na pia Turkana East na hata pia sehemu zingine za Turkana, lakini tunajaribu kuidhibiti, na tukipata mashirika yanajitokeza kama hivi sasa na programs kama hizi ya rangeland ambayo tukitengwa sehemu tunapata kama inasaidia na hiyo conflict inajaribu kupungua. Na kwa sababu tumeona kumekuwa na ushirikiano na agreements kadhaa zimekuwa zimewekwa baina ya Pokot na Turkana, ambayo unapata kuna sehemu fulani wale wanawaruhusu kuja kulisha mifugo yao. Vile vile Waturkana pia kutoka sehemu zingine kama Loima wanakuja pia huku wakati wa kiangazi, kwa sehemu zingine wanakuja Turkana South, wanapata sehemu pia wamekuwa wanakubaliwa kulisha mifugo yao. Tumeona ikiwa ni mzuri, na wakati hii program kama ya rangeland itakuwa na ishike vizuri, watu wataelewa na watajua hiyo ndio mahali ambayo wanaweza kulisha, na watakuwa na watu wao pia ambao wanawasaidia kama ni kuchunga huko wao wenyewe kwa njia hata kama ni ya community policing, the way watakuwa wame design, lakini itakuwa ni sehemu mzuri na itaweza kudhibiti na kuweza kujua hata kama ni mambo ya ugonjwa ya wanyama ya wao mifugo hao wataweza pia kupatikana kwa pamoja na kuweza kutibiwa. Na kwa upande wa usalama tunaona itakuwa rahisi kwa sababu mifugo zitakuwa katika eneo fulani, hazitakuwa zinasambaa.
Haya, apala ayong ejok noi kinakineta ngitunga lugu. Apala atomea ngitunga lugu, atomea akituk bon, atomea nyo? Kibaka kechi kai? Ka angolinyang nakama. Erukito ka angolinyang na yok naka. Pamoja ka sua kitarajok tau. Atabala sua atutubito sua ka kesi tama iyong tanyara iyong ngide lua ngibaren kiwokutu. Ana abor nakaneni nia. Todol akiro na edolio. Tobongosi kaneni, ne etoka ngibaren.
Ndio itahakikisha mifugo zetu wanapata lishe bora, na wakipata lishe bora watakuwa na afya, na hata mkiamua kupeleka kwa soko mnaweza pata pesa mzuri. Pia hii rangeland ikikuja, kuna committee imetengenezwa, hao wenye umeona hapa mbele, tutafanya kazi na wao, na kuna sheria watatengeneza, na kama serikali tutawapatia support na tutafanya kazi nao kuhakikisha sheria ambazo zitatengenezwa, hiyo yenye itatoa mwelekeo venye mambo itaelekezwa pale kwa rangeland. Kama serikali tutahakikisha hizo sheria imetekelezwa, na kama kuna wale watakiuka hizo sheria, serikali itahakikisha wale wamefinywa venye sheria inasema.
Sasa wamesema. Sasa ile sheria mnatunga, sisi tutatambua kama security. Alafu hii ya nyasi itashinda sisi kweli? Sasa nyinyi mfanye tu hiyo maneno yenye tumeambiwa. Tukipata nafasi kama hii, tumepewa funding ya kupanga mambo yetu, tusiharibu sisi wenyewe. Unajua ng'ombe wakikula mzuri ama mbuzi wakikula mzuri, sisi tunashiba, watoto wanashiba, malnutrition inakuwa inapunguka.
Tama tokona ngitunga, ani bocha tokona kitamari alotooma aumar na climate change tama, kiyoko nginya lu. Toloto robo cha ngitunga isikinete ngakito naronok, tolemutu robo cha apolit nakorong. Arai kisien robo ekatukon ka ngikatukok keng ka police, atamar ngitunga lu iyokiyete cha nginya kech niajokon.
Sasa tokona, emaria itwaan ebunit anato. Emaria daang. Emoru lo be lorulo. Ka emoru lo. Tongop vile na iratakini. Ani bocha kedungo echeria atopupokin ngoni ka echeria lo tokona ibale. Atopupokin. Kitowo itwaan daang nginya lukeng. Esaa lo ekepuna. Kimie sua atowo alokosi. Iriamuni iyong ngibaren alokitela.
That's a compliment.
Alokitela.